Eh bwana, mambo vipi? Ni siku nyingine tena, ni wakati mwingine tena. Nilikuonyesha jinsi gani nimefanya mixing beat hii ya Zuku. Leo naenda kukuonyesha jinsi gani nimefanya vocal. By the way, nyimbo ni ya msanii anaitwa VailethMwaisumo, ni gospel artist. Vocal zake zikiwa na effect zinasikika hivi.
Mtanifuatia, hamtanipata, mtanitafuta,
Then zikiwa zina effect zinasikika hivi.
mtanifuatia, hamtanipata.
Yeah, so nitaenda kukuonyesha jinsi nilivyofanya mixing plugins moja baada ya nyingine mpaka tukapata hii TM. Kwanza nikusikilizishe beat. Beat nimepiga mwenyewe, by the way, shout out kwangu. Naitwa Jona Master, nimepiga beat nzuri sana ya gospel. Intro yake inafungua hivi.
River,
Msanii by the way alikuja na chorus hii hapa inaimba reverse hapa. Reverse. Nikapiga chord. Yeah, so plugins ambazo tulianza kutumia,
mtanifuatia, hamtanipata,
program ya kwanza ilikuwa ni AutoTune. Cha kwanza inatakiwa ujue chain ya mixing inakaaje. Kama unaitaka kujua jinsi gani program gani ya kupangilia, ipi ianze, ipi imalize na kwa nini, ili uwe unaelewa sasa, usikalili, kwa sababu ujue ukipandanisha vitu hauwezi kuelewa, au vipi? Program ya kwanza ilikuwa ni AutoTune. Kwenye retune speed nilimwekea 5. Key tulipiga key kwenye mziki ni C, then kwenye scale nikaweka major, kwenye natural nikaweka 0 0 natural vibration, then kwenye humanizer nikaweka 100. Then program ya pili nikaweka Fabfillter ambayo niliua bass kama hivi, niliua sauti ambazo zina bass zote, na nikisha nikamwongeza high kama hivi msanii, ambapo tu play kidogo usikie.
mtanifuatia, hamtanipata, mtanitafuta,
Yes, so utaua high.
hamtanio.
Then tukaweka flanger. Kwenye flanger tuliweka mpaka kwenye mix 10. Flanger ni inaongeza ladha mavitu vitu. Then tukaja tukaweka R-Channel, ambayo R-Channel yetu hii mimi mara nyingi naitumia kama compressor. So nilishusha mpaka dB 25 hapa kwenye threshold. Yes, negative 25 kama hivyo. Then nikaweka gain ilikuwa namba 5 kama hivyo. Yeah. So ukija ukiwasha na ile reverb yetu, nyimbo yetu inasikika hivi. Ukija ukiwasha na reverb. Reverb nilitumia stock plugins ya humu humu ambayo niliweka kwenye channel ambayo ya peke yake kabisa ya FX1. Tukaweka reverb kwenye rate tukaweka 1.20. Kama unazitaka hizi sample pia naweza nikakutumia, kwa sababu sisi ni ndugu, inabidi tu tuelewe pamoja, tujue pamoja, tufuatiliane pamoja. Nicheki namba hizo hapo chini. Naitwa Jona Master. Usisahau pia kusubscribe. So kwenye mix hapa niliacha hivyo hivyo, niliweka rock kwa maana ijae mpaka 100 hivyo hivyo nisiichezeshe. Then nikaja nikaweka equalizer. Kwenye equalizer niliua low. Kwa nini tunaua low kwenye reverb? Reverb ujue, yani chumba kikiwa na mwanga afu giza unakuwa unachanganyikiwa, lakini kikiwa na mwanga afu ukakipunguza kidogo kinakuwa kinaenda sawa kabisa. So nikaua low hivyo, nikaongeza high kidogo kwa ajili ya kuongeza. Ujue sauti za high siku hizi watu wengi wanaziminya, lakini ni sauti nzuri ambazo muziki ukiwa umetulia, yani ukijitahidi kufanya mixing nzuri ya beat afu ukaja ukaongeza high kidogo kwenye vocal, unaujaza muziki. Kivipi? Huku muziki wako utakuwa mzito sana kwenye bass lakini na high. Kwa hiyo utajikuta automatically umeutenganisha muziki, yani muziki unakuwa na high na nini na bass, au vipi? Yeah. So kisha tukaja tukaweka delay. Delay nayo tulitumia ni stock plugin ya humo humo inaitwa beat delay kwenye beats hapa. Aliweka moja moja mkwaju 4. Then kwenye feedback niliweka 36. Hii feedback ni ile ambayo kwa mfano ukiongea hey, ile inarudi mara nyingi hey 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 hey. So nikaweka 36. Kwa nini 36? Niliweka 36 kwa sababu iwepo lakini isiwe sana wala isipungue sana. Ndio maana nikaweka 36. Yeah, then kwenye mix hapa pia nikaweka 38 mpaka 41. Hapa ndo panaamua reverb kiasi gani ingie kwenye vocal yako. So delay gani ingie kwenye vocal yako. Yeah, so ukiplay baada ya kuweka plugins vocal inasikika hivi.
Mtanifuatia, hamtanipata, mtanitafuta, hamtaniona.
Yeah, msanii kaimba vizuri, ana ujumbe sana, anawezaga kutengeneza hit. Yeah. So ukiunganisha na beat yako unapata kitu kama hichi.
Mtanifuatia, hamtanipata, mtanitafuta, hamtaniona, mtanifuata.
Umeona? Ni nyimbo nzuri sana, ni nyimbo nzuri. Nenda ka stream sasa hivi, inapatikana YouTube, inapatikana Audiomack, kote kote andika VailethMwaisumo, nyimbo inaitwa Rivers, utasikia maajabu niliyofanya huko. Yeah, and then kwenye chorus niliweka programs zifuatazo. Nilianza na kwanza vocal zote lazima uweke AutoTune, kisha unazipani kwenda left, right mpaka mwisho kabisa. Kwa mfano hapa peleka mpaka mwisho, then hapa nikaweka mpaka mwisho, then hapa nikaweka mpaka mwisho, mpaka mwisho. Yeah, ukishaweka mpaka mwisho kama hivyo, then kwenye hizi vocal mara nyingi una mix bus moja bus. Kwenye wale watu wangu wa Cubase mnaita group, so una mix kwenye bus moja. Unajua unaweza ukatumia preset ninazokuonyesha hapa ukazipeleka kwenye Cubase pia. Ni namna ndogo tu, unanitafuta kwenye namba hizo hapo chini na kuelekeza jinsi gani unaweza kufanya. Yeah, so kwenye group la vocal niliweka equalizer kama kawaida, nikaua bass, nikaweka high kama hivyo, then nikaja kwenye de-esser nikaweka mpaka namba 41 hapa 40, then nikaja nikaweka C6 kwa ajili ya sehemu ambapo sauti imepiga kelele inashusha, na sehemu ambapo imeimba kwa nguvu inashusha, na ambayo imeimba kwa sauti ya chini inapandisha juu. Then nikaja nikaweka mara channel negative 27 kama hivyo. Yeah, negative 27. Yeah. Then nikatengeneza group lingine ambalo niliweka reverb hiyo nyingi ili hizi sauti chache ambazo zitakuwa zinasikika nyuma yake isikike kama reverb. Sauti zenye reverb ambazo zinasikika hivi.
Reverse, na warudisha reverse.
Kwa hiyo ukichanganya na zile nzima inasikika hivi.
Reverse, na warudisha reverse.
Ukiweka na beat yako inasikika hivi.
Reverse, na warudisha reverse. Reverse, na warudisha reverse.
Yeah, kitu kama hicho. Then pia niliweka fresh air ambayo niliweka namba 2 hapa na hapa namba 2, yani kwamba kuongeza pia high zaidi. Mimi napenda muziki wangu uwe na high sana. Yeah, lakini pia kwa wale ambao mnapenda kufanya mixing za Kinigeria, muziki wa Kinigeria haunaga high sana. Yaani muziki wao wenyewe ulivyokaa unajieleza, hautaki high. Yeah, then nikija kuplay sauti peke yake pamoja na ile main inayoimbisha inasikika hivi.
Ayo, reverse, na warudisha reverse. Kwa jina la Yesu. Reverse, na warudisha reverse. Maadui zangu. Reverse, na warudisha reverse. Mliojaa chuki na mimi. Yeah. Na warudisha reverse. Na warudisha nyuma.
Yeah, so ni kitu kama hiyo. Mimi naitwa Jona Master bwana. Usisahau kusubscribe kwa tips kama hizi. Ukiweka na beat yako nyimbo yetu ujue inasikikeje kwenye chorus hapa.
Ayo, reverse, na warudisha reverse. Kwa jina la Yesu. Reverse, na warudisha reverse.
Yeah, kwa mziki mzuri kama huu ni cheki namba hizo hapo chini kwa huduma ya beat, kwa huduma ya mixing na mastering, kwa wale wanaotaka kujifunza pia about production Natoa kwa gharama nafuu. Nicheki namba hizo hapo chini, tufuatiliane, nikuongeze kwenye community yangu, wewe unapata notification kwa wakati kufuatilia mwendelezo wako bwana. Sisi ujue tumewatengeneza maproducer wengi hii channel. Tunakutoa kutoka kwa beginner mpaka unakuwa pro. Ndio maana inaitwa Jona Master Go Pro, yani nenda kuwa pro na Jona Master. Ujue mimi mwenyewe ninavyokuwa na kufundisha mara kwa mara, mimi mwenyewe nazidi kuwa beast. Tuungane kwa pamoja, tuwe mabeast wote, tuwe mabeast wengi. Au sio? Naitwa Jona Master, usisahau kusubscribe, share na wengine. Bye.